Kwenye video hii na share na wewe jinsi ya kuondokana na msongo wa mawazo. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zaid Gomero. Kwenye channel hii na share na masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama uko interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Now, jinsi gani unaweza kuondokana na msongo wa mawazo? How to stop stress. Now, msongo wa mawazo ni jambo ambalo halizuiliki kwenye maisha, right? Ila ni jinsi gani unaweza kucope nayo na ili siweze kuleta madhara kwa akili yako pamoja na hisia yako, right? Pamoja na hisia zako. Hizi hapa ni njia ambazo unaweza kuzitumia sasa kuondokana na msongo wa mawazo kidogo au kuacha kuwa na wasiwasi kabisa. So tumia moja katika hizi njia ili next time unapohitaji kuondokana na msongo wa mawazo inaweza zikakusaidia. Now, njia ya kwanza ni toka nje, get outside. Unajua unapotaka kuondokana na msongo wa mawazo, toka nje. Tumia muda wako nje, ni dawa ya msongo wa mawazo. Spend your time to have fun. Tumia muda wako kuweza kufurahi, kuenjoy, kwa sababu masomo yanaonesha kwa kutumia muda kidogo nje, inaweza kuwa ni karibu na nyumbani kwako au inaweza kuwa ni mbali, hii ita boost mood yako, right? So uko stressed out, so una mawazo, una msongo wa mawazo ambao umekuandama labda kwa sababu ya kazi, labda kwa sababu ya mahusiano, whatever. So toka nje, just have a fresh air. Toka nje, inaweza kaa karibu na nyumbani kwako au inaweza kaa ni mbali, just get outside, nenda baharini, just enjoy the nature, nenda sehemu mbalimbali, enjoy the nature, punga upepo and all that kind of stuff. Hii itakusaidia wewe kuweza kuondokana na msongo wa mawazo ambao unakusumbua. Njia ya pili ni mwambie rafiki. Kuwa na watu ambao unawapenda, hii itakusaidia sana kuondoa msongo wa mawazo. Kuwa na marafiki au ndugu jamaa ambao unawapenda, pindi unapojisikia kuwa na mawazo au kuwa stressed out, then wanaweza kukusaidia. Kuwa na watu ambao pia wamepitia changamoto hiyo hiyo au wanapitia changamoto hiyo hiyo, ili waweze kusaidia kwamba walitumia njia gani ambayo ikaweza kuwasaidia kuweza kuondokana na msongo wa mawazo. So share experience na wengine ambao watakusaidia kutojisikia mpweke, kwa sababu unajua unapokuwa peke yako, unapokuwa kwenye msongo wa mawazo, like vitu haviendi, like umeachishwa kazi, like mahusiano hayaendi and all that kind of stuff, then unaweza kuwa unajisikia vibaya, unaweza kujisikia mpweke, unahitaji tu kama peke yako peke yako. So kuwa na rafiki, kuwa na jamaa ambao unaweza ukawaambia matatizo yako ambayo yanakuletea msongo wa mawazo, right? So unaposhare nao experience yako, unaposhare nao matatizo ambayo yanakuletea msongo wa mawazo, that means wanaweza kukupa counseling, wanaweza kukusaidia, wanaweza kukupa mawazo and all that kind of stuff. Inaweza kukufanya kutojisikia mpweke tena, kwamba kuna watu ambao they care about you, kuna watu ambao wanaweza wakusaidia katika kile ambacho kinachofanya mpaka unapata msongo wa mawazo. Njia ya tatu ni fanya mazoezi. Mazoezi ni dawa ya vitu vingi sana, right? So mazoezi yana faida nyingi sana. Mazoezi yanasaidia mwili na akili yako kuwa active, lakini pia unapofanya mazoezi mwili wako unazalisha homoni ambayo inaitwa endorphins ambazo zinapatikana kwenye pituitary gland. Endorphin inakupa furaha na kuwa na mood chanya. So whether unaweza kufanya mazoezi gym au nyumbani au kutembea umbali mrefu, aina gani yoyote ya mazoezi ambayo unaweza kuifanya yanapunguza msongo wa mawazo na kuwa na wasiwasi. So you are stressed out, kama nilivyosema, labda mambo ya kazi, umeishiwa kazi na hujui utafanya nini, una familia na that kind of stuff. So una msongo wa mawazo mkubwa sana. So fanya mazoezi. Kama nilivyosema kwamba mazoezi inasababisha kuzalishwa homoni ambayo inaitwa endorphins, ambazo hizi zinakaa kwenye pituitary gland na zitakusaidia kuwa na furaha, lakini pia kuwa na mood chanya ambayo itakusaidia kuondokana na hali ambayo uko nayo ya msongo wa mawazo. Njia nne ni jifunze kurelax. Kupata muda kila siku wa kurelax. Hii itakusaidia sana. Kurelax kuna manage kulinda mwili wako na madhara ya msongo wa mawazo. Unaweza kuchagua njia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia, lakini naweza kurecommend anza kufanya meditation, right? Hichi ni kitendo ambacho unaweza kufanya akili yako kutulia na kusahau kila kitu, ukizama deep down kwenye akili yako, right? Na zipo mafunzo mengi online na apps ambazo zinaweza kukupa guidance katika hili. So fanya meditation asubuhi, jioni, whatever it is, usiku, meditate, kaa peke yako and try to breathe in, breathe out, just slowly, na anza kuingia kwenye deep down kwenye akili yako na mawazo yako na hisia zako. Hii itakufanya wewe kuweza kusahau, kuondokana na msongo wa mawazo ambao unaopitia, right? So hiyo ni njia ya kujifunza. Jifunze jinsi gani ya kuweza kurelax. Jifunze jinsi gani ambavyo unaweza kuondoa msongo wa mawazo kwa kutumia njia moja ambayo nimerecommend kwako ya kufanya meditation.
Right? So hii itakusaidia sana. Now, njia ya tano ni kutopata usingizi wa kutosha. Msongo wa mawazo unaweza kusababisha kutopata usingizi wa kutosha vizuri, lakini pia vile vile msongo wa mawazo unaweza kufanya wewe usilale kabisa. Kwa hiyo solution ni nini? Ni uweze kupata usingizi wa kutosha. So msongo wa mawazo unaweza kusababisha kutopata usingizi vizuri, ukashindwa kulala vizuri, lakini pindi unapokuwa na mengi ya kuwaza, lakini pia kumbuka kwa muda, I mean, kulala ni kitu kizuri sana, na utapoweka muda mzuri ambao utalala vizuri kwa usingizi wa kutosha, kwa masaa ya kutosha, akili yako na mwili wako unakuwa unajicharge. So kiwango na ubora wa usingizi ambao unaupata unaweza kuathiri mood yako au unaweza kufanya mood yako kuwa vizuri. Lakini pia sio mood tu, nguvu zako, concentration yako katika yale ambayo utaendea katika siku ambayo inayofuata na ufanyaji wako wa kazi kwa ujumla. Na kama una matatizo ya kutopata usingizi vizuri, basi hakikisha unakuwa unaandaa relax bedtime routine ambayo itakusaidia. Labda unaweza kuwa unasikiliza muziki kabla ya kulala ambao uplifting music, au labda unaweza kuwa unasoma kabla ya kulala. So unaweza kuandaa hizo routine ambazo zitakusaidia wewe ili uweze kupata usingizi wa kutosha kama unakuwa bado unasumbuka kwenye kupata usingizi na other kind of stuff. Au unaweza kuingia kitandani mapema dakika 45 kabla ya kuanza kutafuta usingizi, I mean kabla ya kulala, kwa utaanza kutafuta usingizi ndani ya hizo dakika ili uweze kulala vizuri. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo unaweza kuepukana na stress, jinsi gani ambavyo unaweza kuepukana na msongo wa mawazo ni hakikisha unapata usingizi wa kutosha. So kutopata usingizi wa kutosha hii inakufanya wewe kuwa na msongo wa mawazo pia. Period. Kama uamini ile basi mimi ndivyo nakuelezea hapa leo. Jambo la sita au njia ya sita ni manage device zako vizuri. Device inaweza kuwa ni simu yako, inaweza kuwa ni laptop yako. Kwa kwenye kutumia mitandao ya kijamii, kwa sababu masomo yameonyesha au ripoti zinaonyesha kuwa msongo wa mawazo unazidi zaidi kwa watu wengi kutokana na mitandao ya kijamii, kwa sababu sio kila kitu ambacho kinakuwa posted kwenye mitandao ya kijamii, sio kila kitu ambacho kinakuwa posted kwenye feeds mbalimbali au zingine ni negative, kwamba mtu ni kweli anakuwa katika situation ile. Sio kwamba mtu muda wote anatabasamu, sio kwamba kila siku mtu yuko Dubai, yuko labda Hawaii, ana have fun, anaweza kuwa kama unavyoona kwenye social media, but people are faking on social media. So kama tulijigundua hilo, kama utaweza kumanage device yako vizuri, utaanza kupata tamaa, at the end of the day utaanza kupata msongo wa mawazo. Jinsi gani nawe unaweza kuishi kama vile ambavyo wanavyoishi. 100% inaweza kaa sio kweli. Unaweza kuona matabasamu mengi tu mitandaoni, watu wanatabasamu and all that kind of stuff, lakini most of those smiles are fake kwa ajili ya picha tu na kwa ajili ya videos. So manage device zako vizuri, zitumie device zako vizuri. Kama ni simu, kama ni laptop, tumia kwenye mambo chanya ya kuongezea nguvu, concentration na uwezo wa kuweza kufanya shughuli zako vizuri na kuepukana na msongo wa mawazo. So msongo wa mawazo unapozidi zaidi, unapokuwa na msongo wa mawazo mkubwa, hii inaweza kapelekea ukawa mgonjwa. Unaweza ukapata mambo ya pressure, unaweza ukapata mambo matatizo mengi na mengi na mengi na mengi na mengi na mengi. Na ndio maana leo nimeshare na wewe jinsi gani ambavyo unaweza kuondokana na msongo wa mawazo. Kama una njia nyingine, basi naomba niandikie kwenye comment chini. Na swali la leo, je, ni hatua gani ambazo unazitumia au njia gani ambazo unazitumia wewe kuweza kuondokana na msongo wa mawazo? Niandikie kwenye comment chini ili watu wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Anza kuzitumia hizi njia na anza kutumia njia zingine ambazo unazifahamu ili uweze kuondokana na msongo wa mawazo ambao unakupata mara kwa mara kutokana na mambo yako ya kikazi, mambo yako ya kifamilia, mambo yako mengi tu labda yanakuwa yako vizuri, kwa unakuwa stress out, unashindwa kufanya mambo yaliokuwa ya umuhimu kwa sababu ya msongo wa mawazo, kuumwa, kupata mapresha. Haya yote yanaweza kuepukika kabisa. Anza kutumia hizi hatua pale ambapo unapoanza kujisikia uko kwenye msongo wa mawazo. Na hakikisha umepata value kwenye hii video, na natumai kuwa umepata value kwenye hii video. Kama umepata value kwenye hii video, then like hii video, lakini pia share kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi, lakini pia na check comment yako. Lakini kama ni mgeni umekutana na channel yangu ya G Online, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. In the meantime, see you in the next video.